Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Leo nimekuja na topic nzuri ambayo itawasaidia watu ambao wanahitaji kuingia kwenye uchumba. Labda ni mwanamke ambaye anahitaji ajue na amlazimishe mwanaume fulani kwamba aanze kucommit na kuingia kwenye mahusiano serious hadi kuja kutengeneza ndoa. Sasa haya ni mambo matano ya kihisia ambayo yatamfanya mwanaume kwa vyovyote vile ajikite kwako, akuchukue kama mpenzi wake, lakini pia aweze kukuoa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho anakiangalia ni compassion, ile hali ya kuwa mwema kwake. Nikiwa na maana gani? Kwamba sifa kubwa ya mwanaume ambaye anahitaji mke wa kuoa ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumsupport, ni mwanamke ambaye anaweza kuwa upande wake, ni mwanamke ambaye yuko tayari kuingia chini ya himaya yake. Nataka nikwambie kwamba mapenzi yoyote ili yakue, mapenzi yoyote ili yaweze kuleta matokeo, mapenzi yoyote ili yaweze kutengeneza impact kubwa kwenye maisha ya wale watu ambao wapo kwenye mahusiano ni pale wewe na mwenzi wako mnapokuwa mnaoneana huruma, kwamba uko tayari kumsupport na yeye yuko tayari kusupport. Yaani anahisi kama kuna msaada fulani kwa mwanamke fulani, kuna kitu fulani nakipata, kama sio cha kimawazo, cha kihisia, cha kimwili, nakipata ambacho yani naona ni kama nakamilika, ni kama napata heshima fulani, ni kama nahisi sasa na mimi nimebadilika, nimekuwa mtu kwenye watu. Sasa huruma yako sisemei kwamba labda kushiriki naye tendo la ndoa, lakini kuwa tayari kumsapoti ili afanikishe ndoto fulani, kuwa tayari umsapoti. Sisemi utoe pesa, ila uko na yeye. Inawezekana apitie kipindi fulani cha mawazo au cha hasara au cha kukosa tumaini fulani au cha kuwa na mawazo mengi, lakini uwe uko tayari kumrudisha kwenye hali yake kwa maneno au kumfanyia kitu ambacho kinamfanya aanze kujitambua na kuona thamani yake. Lakini kitu cha pili ni trust, kumwamini, ni uaminifu. Mwanaume yeyote ili akuoe lazima awe anaamini kwamba wewe ni mwanamke mwaminifu, kwamba unakuta hauna mapenzi, hauna mpenzi zaidi yake, lakini pia unajiheshimu, unajiamini, unajijali, ni mtu ambaye kwamba uko committed na kile kitu, you are hard working, na hauna mtu, sio mtu wa drama drama, sio mtu wa vituko vituko, sio mtu ambaye unatengeneza mazingira ambayo hayaeleweki, bali ni mtu ambaye anajenga imani kwako kwamba yes, you deserve kwa mtu au mwanamke mwenye heshima, polite, nice, mzuri na ambaye yuko tayari kwa ajili ya mahusiano na kulinda ile thamani ya mahusiano. Lakini kitu cha tatu ni usalama. Ukiachana kwamba mwanamke fulani huwa anahitaji mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpa usalama, lakini pia mwanaume anakuwa anahitaji mwanamke mwenye usalama. Kivipi? Kwamba sio dependent at 100%, sio mtu ambaye kila wakati yani wewe kihisia unaumia, labda kimwili, kimawazo, yani mtu ambaye hauna amani, ni mtu ambaye hauko salama, labda kulingana na mazingira yako unakotoka, kulingana na maisha unayopitia, au kulingana na hali inayoendelea kwenye maisha yako. Sasa ukishaonesha kwamba ni mwanamke ambaye huna tumaini, hauna amani, hauna usalama kwenye maisha yako, na maana hichi kitakuwa kinaonesha kwamba ni mwanaume fulani anaenda kubeba mizigo isiyomhusu. Kwa hiyo utaweza ushangae anaanza kukukwepa na kukukimbia. Lakini cha tano ni mwanamke ambaye ni mwenye heshima, lakini pia ni mwanamke ambaye anashukuru na ana appreciate, yani anakubaliana na hali halisi. Mwanaume ni mtu ambaye anakuwa anahitaji mke ambaye kwanza anamwamini, ukiachana na kuamini kwamba anashukuru na ana appreciate kile kitu anachokiona. Sio mwanamke ambaye yani anapambana kumbadilisha mwanaume, anapambana kumfanya, yani kumuona mwanaume wake au yule mpenzi wake ni kama mtu ambaye yani yuko daraja la chini, ni mtu ambaye hana mwelekeo, ni mtu ambaye hana focus. Sasa ukipambana wewe ni mwanamke kumbadilisha mume wako kwenye kipindi cha uchumba, yani nakupa uhakika yule mwanaume Atakukimbia, kwa sababu mwanaume sifa yake kubwa huwa hahitaji kupandwa kichwani, hahitaji kuendeshwa, hahitaji kuonesha kwamba wewe ni mwanaume ambaye, I mean mwanamke ambaye una pressure na una force. Lakini cha tano ni mwanamke ambaye ana matumaini na anayetia moyo, yani mwanamke ambaye kila wakati anahitaji experience kitu kipya, alete wazo jipya, apendelee kuwa ni mtu ambaye ana ndoto, ana maono, lakini ana matumaini. Sio mtu ambaye atakata tamaa mapema, sio mtu ambaye anakukatisha tamaa mapema, sio mtu ambaye hakutii moyo, bali mwanamke ambaye yuko tayari kama unajihisi unapitia changamoto fulani kwenye maisha, labda umestaki kwenye jambo fulani, au muda mwingine imefikia hatua kwamba yale mawazo yako, ndoto zako, kama umezikatia tamaa fulani, lakini mwanamke ambaye yuko tayari kukupa tumaini jipya, yuko tayari kukuinspire, kwa sababu by nature mwanamke lazima au ni mtu ambaye anakutia moyo ila hakukatishi tamaa. Sasa ukiona ni mpenzi ambaye unamkatisha tamaa mpenzi wako wa kiume, basi hiyo jua ni hatari na unatengeneza kitanzi cha kuja kukunyonga mwenyewe na kuja akuondoe kwenye maisha yake. Ningependa uzingatie haya mambo matano kwa sababu ni sensitive sana, na kama unahitaji mwanaume ambaye au committed na aje kukuoa, it's better uanze kuapply hivi vitu kwenye maisha yake na uende utengeneze upper chance ya kuja kuoana naye. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana and see you on the next lesson.